Kingine ambacho nimekikuta kizuri ni kwamba tumekuweko na mainjinia wetu, vijana wetu ambao wamekuwa wanajifunza humu ndani na wako wengi sana, na kama mlivyosikia taarifa ni kwamba kuna baadhi ya taasisi za serikali ambazo zinakuja zinachukua mainjinia, na tunaamini hao walioko pia kwamba watachukuliwa na mradi huu na miradi mingine ya aina hii, na hilo ni dhamira kabisa ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kusisitiza kuhakikisha kwamba tunakuwa na vijana, tunajenga ajira, tuna create ajira nyingi iwezekanavyo, na hii ni mojawapo ya sehemu ambayo tunaongeza ajira lakini na ujuzi pia wa vijana wetu.
Nimelipokea kwa furaha hili tamko la Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutaka vijana ambao ni wahandisi na wataalamu wa fani nyingine wapewe kipaumbele katika kuajiriwa kwenye miradi kama hii pale pindi itakapokamilika. Nimelipokea kwa furaha kwa maana inaonyesha azma halisi ya serikali kutaka kuwaendeleza wataalamu wao, lakini pia kutoa ajira kwa vijana ambao wana fani mbalimbali.
Niko kwenye hii project kutokea imeanza mpaka kufikia hapa ambapo tumefika asilimia 95. Kwa hiyo nina furaha kupokea ujumbe mzuri kutoka kwa Katibu Mkuu chini ya Waziri Mkuu ambao ameuongea kwa kutuhamasisha vijana tuwe na moyo wa kufanya kazi na pia tuwe na moyo wa kujitolea wa kuweza kujifunza mambo mengi. Kutokana na hii project, naamini vijana wengi ambao wako pembeni, ambao hawana habari yoyote na ambao bado wako vyuoni, waweze kujua kwamba ili swala litachukuliwa kiuzito kwa sisi vijana ili tuweze kuendeleza nchi yetu.
Nipo hapa kwenye kiwanda cha karanga kwa mafunzo ya muda kujitolea, lakini pia tumeshukuru kwa sababu Katibu Mkuu ametuona katika hilo, kwa sababu tulitoa muda wetu na nguvu pia katika kusaidia kiwanda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumefurahia sana ujio wake na namna ambavyo ametuconsider kwenye swala hili. Ningependa pia niwaambie vijana wengine kwamba wasikate tamaa au wapende kujitolea katika miradi kama hii au nafasi nyingine ambazo wanapata, kwa sababu hii haikusaidii wewe peke yako. Unatoa ndio kwa pale ambapo unatoa, unapokuwa unafanya kazi, lakini pia inakusaidia wewe kupata uzoefu.
Nimefurahi kupokea agizo hilo kwa sababu tumeanza mradi, tumekuwa katika mradi huu kuanzia mwanzo mpaka sasa mradi umefikia asilimia 95, ambacho sisi au mimi kama accountant wa mradi huu nimefurahi sababu nimejifunza vitu vingi, nina uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ninawa encourage vijana wenzangu kwamba zikitokea opportunity kama hizi, tuende tukafanye kazi kwa ufasaha zaidi, na kwa kutumia fursa kama hizi unakutana na watu wengine tofauti tofauti, unatengeneza network nzuri katika ofisini. It's either unaweza ukapata kazi katika mradi huu au miradi mingine ya serikalini.